Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na matumaini yangu ni kwamba mahali mlipo mpo salama na neema ya Bwana yetu Yesu Kristo ipo pamoja na nyinyi. Mimi ninamshukuru Mungu kwa sababu anazidi kuwa pamoja na mimi, na pia ninamshukuru kwa sababu neema yake bado ipo pamoja nasi sisi sote, na ndio maana tumekwenda kuiona siku ya leo. Ninamshukuru Mungu kwa sababu amekwenda kutuneemia kulitoa neno linalosema ya kwamba Yesu anakutafuta. Neno hili linakulenga wewe zaidi ambayo unayeniangalia, kwa sababu maisha ambayo zaidi tunayaishi yapo tofauti na yale maisha ambayo Mungu anatarajia sisi tuwe tunayaishi. Na ndio maana sana sana kila saa Yesu huwa anatutafuta kila siku, lakini watu wanaipoteza neema hiyo. Leo nimekuja nikufungulie kitu kimoja. Tunapoteza neema wakati ambapo tunafanya vitu ambavyo hatujui ya kwamba kama vinaweza vikatusaidia au haviwezi vikatusaidia. Alafu nimekuja nikusaidie kitu kimoja kwa siku ya leo. Yesu anakutafuta ndio neno letu la leo. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 9 inasema ya kwamba Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Hiki ni kipindi ambacho Adamu alikosa. Aliukosa wakati ambapo alikula ile tunda ambalo Yesu alimwagiza asile. Lakini kufuatana na mawazo tu ya kibinadamu na jinsi alivyokuwa, akaenda kinyume na agizo la Mungu, akalila lile tunda. Baada ya hapo akajificha. Alafu baadaye Mungu akawa anamtafuta kwa sababu alikosa. Wakati Adamu alikula lile tunda, alipoteza mambo mengi sana na aliharibu maisha yake, maisha mazuri, akakwenda kujitengenezea kitu kibaya. Ambacho mimi ninajifunza hapa ni kwamba ujue kwamba sheria ambayo Mungu anakuwekea, anakuambia kwamba usifanye hiki kitu, kuna kitu anachotaka wewe usikipitie ambacho ni kibaya zaidi, ambacho hakiwezi kikakusaidia katika maisha yako. Yesu anakutafuta, ananitafuta. Kwa nini ananitafuta? Labda unaweza ukajiuliza, Yesu ndiyo ananitafuta, lakini sijui sababu ya yeye Yesu mwenyewe kunitafuta. Ni hivi, Yesu anakutafuta kwa sababu usiende kuishi maisha mabaya baada ya kifo. Jua ya kwamba Adamu alipokosa alipoteza maisha mema. Alipoteza maisha ambayo Mungu alikuwa anatarajia yeye Adamu ayaishi. Hasa wakati Adamu alitolewa kwenye ile bustani ya Edeni, Mungu aliona si vyema tena akamtafuta ili ampe tena ule uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu wakati Yesu alipokuja hapa duniani ulimwenguni, lengo lake pia ni sisi tuupate ule uzima ambao tuliukosa. Kwa sababu kulikuwa na uzima ambao tayari tulikuwa tulishakuwa nao, lakini Adamu alikwenda kufanya mambo yasiyopendeza Mungu, na ndio maana tulikwenda kuukosa ule uzima. Hasa leo Mungu anakutafuta wewe ili uweze kuupata ule uzima. Juu ya kwamba maisha ambayo tunayaishi sasa hivi haikuwa ni mpango wa Mungu sisi tuyaishi. Lakini kwa nini tunaishi haya maisha ni kwa sababu makosa na dhambi ambayo yalikwenda kutendeka pale bustanini ya Edeni. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tunaishi haya maisha ya shida. Lakini Mungu hakuwa anatarajia sisi tuishi maisha ya shida na maisha ya taabu. Kwa hiyo wakati Adamu alitolewa kwenye lile bustani ya Edeni, Mungu alimtafuta. Kwa nini alimtafuta? Yohana 3:16 nasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Chunga nikwambie, Ulimwengu ni wewe mtu mwenyewe. Japo unaweza likawa ni watu wengi, lakini Yesu zaidi sana hapa ulimwengu ni watu. Hasa Adamu alikuwa ni yeye na Eva wake, mke wake. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Yesu aliwatoa, alafu hapa Yesu akaanza kumtafuta Adamu, huko wapi? Hasa sababu ya yeye kumtafuta ndiyo hii. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kumbuka ya kwamba kipindi Adamu alitolewa katika bustani ya Edeni, aliukosa ule uzima wa milele ndani yake. Na kwa sababu gani aliukosa? Ni kwa sababu ya dhambi aliyoitenda katika bustani ya Edeni. Na ile dhambi ikakwenda kumsababishia yeye Adamu aende kinyume kabisa, awe mbali na uso wa Mungu. Akawa mbali na uso wa Mungu, akawa anaishi maisha ambayo ni ya shida, ambayo hajawahi kuyaishi kabisa. Ndio pale ambapo Mungu alimpa adhabu, nafikiri eti mwanaume utakula kwa jasho lako. Hakuwa mpango wa Mungu kwamba sisi wanaume tuwe tunakula kwa jasho yetu, lakini kufuatana na dhambi aliyoitenda Adamu, na ndio maana ikawa hivyo. Sasa Yesu akaja sasa kututafuta ili ule uzima tulioukosa tuweze kuupewa tena na Baba yetu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana Mungu alimtoa mwana wake wa pekee aje afe kwa sababu yangu mimi na wewe. Lakini cha mshangao, matendo tunayoyatenda tunashindwa kujua kwamba Mungu alitutafuta na ana lengo la kututafuta, lakini matendo yetu yanatufanya sisi tuukose ule uzima ambao Yesu anataka sisi tuweze kuwa nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ninakwambia hivi, Yesu alikuja kukutafuta na mpaka sasa anazidi kukutafuta. Yesu kukutafuta, anakutafutia maisha bora katika maisha yako. Anakutafutia uwe mtu mwenye maisha bora, uishi maisha ambayo ni ya furaha na amani, lakini kufuatana na wewe sasa matendo yako unakwenda kukosa hayo maisha ambayo Mungu alikuandalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno letu la leo ni Yesu anakutafuta. Ujua kwamba ni Baba anayekutafuta, sio kaka yako, sio babu yako, sio mjomba wako, sio mtani wako. Yeye amekuja na hali mzuri, yani alikuja anakutafuta ili wewe maisha yako yaweze kuwa vizuri. Alikuja kukufichia aibu yako. Alikuja kukufichia wewe maisha yako yasiweze kuaibika mbele za watu, lakini matendo yako yanakwenda kukukosesha hayo maisha ambayo Mungu anakutafutia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitendo cha Yesu kukutafuta ni kwamba anataka ule uzima aliokuwa anakuandalia tangu mwanzo uweze kuupata baada ya haya maisha, kwa sababu ujue kwamba maisha tunayoyaishi yana mwisho wake. Bwana Yesu asifiwe. Maisha tunayoyaishi yana mwisho wake, na mwisho wa maisha haya kuna maisha mengine ambayo yataanza, maisha ya taabu au maisha ya raha. Huko ndipo kule ambako kunasemekana kwamba wapo watu watakaoenda mbinguni au jehanamu. Sasa Yesu alikutafuta ili uende mbinguni na yeye. Hajakutafuta ili uende jehanamu. Hapana, alikutafuta ili uende mbinguni, ukaishi maisha ya raha, ukaishi maisha ya furaha ambayo alikuandalia tangu mwanzo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anakutafuta toka katika hiyo giza, anakutafuta akuingize katika nuru, maisha yako yakaangazwe na nuru, lakini matendo yako yanakwenda kuuficha ile nuru ambayo Yesu alitaka wewe uweze kuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anakutafuta na ana lengo la kukutafuta. Binadamu wana uwezo wa kukutafuta ili wajue makosa yako na wajue jinsi gani ya kukuaibisha. Lakini ujue Yesu anakutafuta wewe moyo wako ufunguke, Alafu utakapofungua huo moyo wako ukaishi maisha mazuri ambayo wewe mwenyewe moyo wako utakwenda kufurahiwa nao. Bwana Yesu asifiwe sana. So unatakiwa sana uweze kukubali kule ambapo Yesu anakutafuta na uende kule ambapo alipo. Yesu anakutafuta mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anakutafuta ili uweze kuishi maisha bora, ili uweze kuishi maisha ambayo moyo wako utafurahiwa nao, lakini matendo yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda unaweza ukaniuliza ni matendo gani? Chunga nikwambie. Katika kitabu cha Yohana wa kwanza, kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 11 kinasema hivi. Samahani nikakitafute hapa. Katika hiki kitabu cha Yohana wa kwanza, Yohana wa kwanza 2:11 inasema hivi: bali yeye amchukiaye ndugu yake yu katika giza, tena anakwenda katika giza, wala hajui aendako, kwa sababu giza imempofusha macho. Na ndio lengo Yesu alikutafuta ili akutoe katika hii giza iliyokufumba macho. Chunga nikwambie, uasherati una uwezekano wa kufunga maisha yako bora. Uzinzi una uwezekano wa kuharibu historia njema ya maisha yako. Kuteta wengine inaweza ikakusababishia wewe maisha yako yasiwe bora katika huu ulimwengu. Kwa hiyo Mungu amekutafuta utoke katika hii giza iliyokufumbucha macho yako, iliyokufumbicha macho, kufumba, ambayo imekuja kufumba macho yako ili usione. Sasa Mungu alipokuja, alikuja kukuchukua wewe ili uweze kuishi maisha ambayo yatapendeza, ambayo yatakuwa yanaangazwa na nuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakutafuta ili uishi maisha ambayo yanaangazwa na nuru. Hajakutafuta ili uishi maisha ambayo yatakwenda kuwa gizani. Hapana, amekutafuta ili maisha yako yaweze kuwa katika nuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unatakiwa sana uweze kumtafuta, yani uishi na huyu Yesu vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Yohana hicho hicho, Yohana Mtakatifu 3:21 kinasema, bali yeye aitendaye kweli huja kwenye nuru, ili matendo yake yaonekane wazi ya kuwa yametendwa katika Mungu. So yule aliyekwenda kukubali huu wito wa Yesu Kristo, aliyekuja kukutafuta na ukweli wake wote, ina maana umekuwa katika nuru. Kwa sababu unapomkubali Yesu, yeye ndiye kweli yote. Kwa sababu Biblia inasema mimi ndimi njia ya kweli. Alafu tena yeye huyu anayekutafuta anakutafuta kwa kweli. Hiyo kweli yake ikuweke katika nuru. Lakini matendo yako yanakwenda kukuharibishia maisha bora ambayo Yesu amekutafutia. So neno letu la leo ninakuambia hivi, ujumbe ni huu: kubali wito wa kutafutiwa na Mungu. Yesu anakutafuta. Anatamani uishi maisha bora ambayo yatakwenda kumfurahisha yeye Mungu na wewe pia. Anakutafuta ili siku moja uweze kufurahi. Anakutafuta ili siku moja uweze kuishi maisha mazuri. Anakutafuta ili ule uzima ulioukosa mwanzo uweze kuupata. Kwa hiyo muda ndio huu. Kama unaona unaamka kila siku, ni neema ambayo Mungu amekupatia muda wa kuweza kutengeneza ili uweze kupata ule uzima. Lakini unapoamka na kuingia katika mambo yasiyofaa, Unaharibu historia yako ya hapo mbele, alafu tena unaupoteza ule uzima ambao Mungu amekuandalia. Kwa hiyo ndugu zangu, Yesu anakutafuta ndugu yangu. Anatamani uweze kuishi maisha bora. Kwa hiyo njoo kwa Yesu. Uende kule ambapo Yesu yupo, mtafute Yesu. Anakutafuta, lakini atakufikia wakati ambapo na wewe pia unachukua hatua ya kuanza kumtafuta. Muda ndio huu, wakati tulio nao ni mchache sana. Kwa hiyo tunajitakiwa sana tujitahidi, tusimame vizuri na tuweze kumrudilia Mungu wetu. Asante sana, na ninaamini ya kwamba ujumbe umekwenda kufika, ya kwamba tuweze kukubali kwamba Yesu anatutafuta. Yesu anakutafuta. Kwa hiyo unatakiwa sana uweze kumkubali huyu Yesu Kristo aliyekutafuta kwa lengo la kuweza kukurudishia ule uzima uliokwenda kuukosa hapo mwanzo. Basi matumaini yangu ni kwamba neno limefika na naamini kwamba mtakwenda kulitendea kazi katika jina la Yesu. Amen.